Imesemekana ya kwamba yeyote aliye katika Yesu ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Wewe ulijiumba. Kama uko katika Yesu umeumbwa tena mara ya pili. Na pasi na kuelewa huu kweli, hata kutembea haya maisha ya Ukristu yanakuwa ngumu sana, kwa sababu Paulo anasema katika Mkristu kuna watu wawili wanaishi kule ndani. Kuna watu wawili wanaishi kule ndani. Kuna yule mtu wa kale, na mtu wa kale kile kitu anatambua pekee ni dhambi, na ni dhambi pekee. Yaani ilikuwa ya kwamba ule mtu wa kale alipoanguka katika Adamu, Mungu aliona ya kwamba huyo hakuna kuokolewa kwake, yaani kufanyiwa rejuvenation. Si gari ile ambayo unapeleka.